الصلاة
Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na jambo ambalo ni muhimu sana sana. Jambo lenyewe ndugu zangu katika imani ni jambo la nia. Nia Waislamu ni kitu ambacho ni adhim, ni kitu kikubwa sana. Nia Waislamu ni jambo kubwa sana. Anasema Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ya kwamba laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewakalifisha waja kwamba wafanye amali yoyote ambayo ndani yake hamna nia, basi ingelikuwa ni mustahil, yani ingelikuwa ni vigumu sana. Hebu fikiria, ni jambo gani ambalo unaweza ukalifanya hali ya kuwa halina nia ndani yake? Nia Waislamu ni kitu ambacho ni muhimu sana sana sana. Na ndio maana katika hadithi ya sahaba mtukufu Aba Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amepokea kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hadithi ambayo ni sahihi, hadithi ambayo kaitaja Imamu al-Bukhari rahimahullah na vile vile Imamu Muslim. Anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yatazawwajaha wa fi riwaya yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi.
Rawahu al-Imam al-Muhaddithin Abu Abdullah Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn al-Barizbah al-Bukhari wa Aba al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi fi sahihayhima alladhani huma asahha al-kutub al-musannafa. Hii hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni hadithi ambayo ni adhim, hadithi kubwa ndugu zangu katika imani, hadithi ya nia. Innamal a'malu binniyat, amali zote, matendo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nia. Nia Waislamu inampandisha mtu daraja. Nia inampandisha mtu daraja ambayo yani hatarajii. Na ndio maana inafikia Muislamu anaandikiwa thawabu za matendo ambayo hakuyafanya kutokana na nia yake. Mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba radhiallahu anhum katika mji wa Madina walipoenda kupigana vita, anawaambia ya kwamba kila njia tunayopita ndugu zenu tulioacha katika mji wa Madina wapo pamoja nasi katika ujira, lakini wao wameziwiliwa na udhuru, lakini nia zao ziko pamoja na sisi. Allahu akbar. Muislamu amekaa katika mji wa Madina, lakini anapata thawabu kana kwamba yupo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapambano ya vita. Nini kilichosababisha apate hizi thawabu, ndugu zangu katika imani? Ni nia. Nia ni muhimu katika swala, ndugu zangu katika imani. Muislamu unapotoka nyumbani kwako, umesikia adhana, unatawadha, unachukua kama ni gari yako au unatembea kwa mguu mpaka msikitini. Nini, kitu gani kilichokupeleka msikitini? Ni nia, kwamba nia yangu naenda kuswali. Unaingia msikitini, kipi kinachokuingiza msikitini? Nia. Waislamu, nia ni jambo ambalo ni muhimu sana sana. Ndiyo katika vitabu wameandika ya kwamba watu wawili walikuwa wanatembea, baada ya muda wakaona watu wanachukua jeneza wanaenda kuzika, wanabeba maiti wanaenda kuzika. Mmoja akamwambia mwenzake ya kwamba na sisi tuungane na hawa twende tukazike. Yule aliyeambiwa akasema subiri kidogo. Baada ya sekunde kadhaa akamwambia mwenzake haya twende. Wakaenda wakamstiri ndugu yao Muislam. Walipomaliza wakarudi, wakasambaa, kila mtu akaenda anakotaka. Sasa huyu akamuuliza mwenzake ya kwamba nilipokuambia kwamba twende tukazike, niliona umekaa kimya kidogo, kwa nini? Akasema nilikuwa ninaweka nia. Allahu akbar. Nia Waislamu ni jambo ambalo ni muhimu sana sana. Sehemu unasikia kwamba kuna mawaidha, mwenzako akwambia bwana twende kule tukasikilize mawaidha. Twende bana, mimi naona sina kazi, twende zetu. Allahu akbar. Nia Waislamu, weka nia ya kwenda kusikiliza mawaidha ili ulipwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nia ni jambo ambalo ni muhimu ndani ya sala. Lakini masikitiko Waislamu, baadhi ya Waislamu ambao tunafanya ibada mara nyingi tunakosea katika nia, na swala zetu wakati mwingine tunaziharibu au kuwashawishi walioko pembeni yetu kutokana na nia. Ndugu zangu katika imani, Nia katika upande wa sheria, wanasema wanachuoni wa sheria kwamba mahalluha alqalb, sehemu ya nia ndugu zangu katika imani ni ndani ya nafsi. Nia ni ndani ya nafsi. Nia sio maneno ya kutamka hivi. Nia ni kitu kilichomo ndani. Kwa hiyo Waislamu, kitu ambacho kinachoitwa ibada, nia yake inakuwa ndani humo, usitamki. Unakuta kuna baadhi ya vitabu wameandika ya kwamba watalaffudhu biha, wameandika sunna, kwamba hiyo nia hiyo kuitamka kwamba ni sunna, na hii sio sahihi, ni kinyume cha mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba radhiyallahu anhum na wema wote waliotangulia. Nia huwa haitamkwi ndugu zangu katika imani, katika masala ya ibada, hata katika masala ya kidunia. Muislamu unakusudia kwenda sokoni, sokoni kule unakusudia kwenda kuemea, lakini nia inakuwa moyoni. Sio kwamba unatamka kwa sauti kwamba nanuia kutoka nyumbani kwenda sokoni, nikifika sokoni nitanunua samaki, nitanunua nyanya, nitanunua vitunguu, nitanunua chumvi, nitanunua karoti, nitanunua sijui yani viungo fulani, nitanunua mafuta, nyama. Hapana. Wewe kama ni mwanamke umepewa pesa na mume wako za matumizi, au mwanamume uko na pesa ziko mfukoni, umeweka nia kwamba unaenda sokoni. Kwa hiyo ukifika sokoni unaangalia vilivyopo, leo nataka samaki. Nia inakuwa moyoni, sio unatamka kwamba ninataka kitu fulani. Hapana, moyoni nataka leo nitanunua samaki, leo nitanunua hii mboga ya kuchoma, leo nitanunua kitu fulani. Yote haya ni mambo ambayo yanatokea ndani ya moyo, alafu vitendo sasa vinaisadikisha ile nia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliposema ya kwamba innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kutokana na nia yake. Nia yako ikiwa safi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa malipo ambayo ni mazuri. Nia ikiwa ni ya ujanja ujanja, hutopata kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nia Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa kutokana na yule mtu mwenyewe, nia yake ni ipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nia yake ni ipi katika hii ibada aliyokusudia kuifanya. Muislamu unaswali, ipi nia yako katika sala? Kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu unamsaidia mtu, kwa nini unamsaidia? Ipi nia yako? Ili watu wakusifu? Ili watu wakuone? Hapana, nia yako ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo nia Waislamu ni jambo ambalo ni hatari, na ndio maana wanachuoni rahimahullah wanaeleza ya kwamba sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja hii hadithi kwamba yeyote ambaye itakuwa kuhama kwake kutoka Makka kuelekea katika mji wa Madina ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, basi nia yake itakuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atamlipa malipo makubwa. Vile vile akasema, lakini yule ambaye nia yake ya kuhama kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wala Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nia yake ni kwa sababu ya mwanamke fulani ili amuoe, basi nia yake itakuwa ni kwa sababu hiyo, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa maana nyingine hatolipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio anasema ya kwamba zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa kuhama kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina, kuna mmoja miongoni mwa maswahaba radhiallahu anhum, nia yake ilikuwa sio kuhama. Sasa kuna mwanamke alikuwa anampenda, yule mwanamke akawa katika kundi la wenye kuhama kutoka Maka kuelekea Madina, na huyu mwanamume akahama kwa ajili ya mwanamke. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akataja hadithi ya kwamba yeyote ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya mwanamke ili amuoe, basi kuhama kwake itakuwa ni kwa sababu ya nia yake. Malipo kwa Mwenyezi Mungu hakuna. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo amelifanya sio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nia, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo ni muhimu sana sana. Sasa mwenye kuswali, ndugu zangu katika imani, nia yake inatakiwa iwe safi, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala nia yake ndani ya sala isiwe ni kwa ajili ya kumwonyesha kiumbe mwenzake, au nia yake asifiwe na binadamu kutokana na yale matendo aliyoyafanya. Ikiwa nia yake ili asifiwe mbele ya Mwenyezi Mungu, hana kitu, hana kitu, hatolipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, na huu ni msiba mkubwa. Unafanya matendo kisha siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulipi, unakuwa umechukia bure. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, unaposimama ndani ya sala, nia yako iwe ni safi, na wala nia usiitamki. Makosa ambayo baadhi ya wenye kuswali wanayafanya ndani ya swala. Muislamu amefunga sala, au kabla ya kufunga swala amesimama ndani ya sala. Wakati anasimama sasa, anaanza usalli faradha salati dhuhuri arba rakaati lillahi taala. Tena anasema maneno iko anajipigapiga hivi, usalli faradha salati dhuhuri arba rakaati lillahi taala maamuma, Allahu akbar. Akitaka kusema Allahu akbar tena anaanza uswali uswali, mpaka hawa ambao wako kulia wengine wako kushoto, vinawakera. Haya mambo ya uswali uswali hayamo ndani ya swala, ndugu zangu katika imani. Wala hii nia haifai Muislamu kuiweka. Wewe Muislamu wameisha kimsala, qad qamati swala, qad qamati swala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Umesimama katika safu, nia yako ipo moyoni kwamba mimi ninaswali sala ya dhuhuri. Unafahamu ya kwamba dhuhuri ni rakaa 4. Mimi nia yangu ni kuswali la asiri. Unafahamu la asiri ni rakaa 4. Mimi nia yangu ni kuswali sala ya magharibi. Unafahamu ya kwamba magharibi ni rakaa 3. Mimi nia yangu ni kuswali sala ya alfajiri. Unafahamu ya kwamba alfajiri ni rakaa 2. Sasa nia iliyoko moyoni inatosha, inatosha kabisa, wala usina wasiwasi. Lakini ya usalli faradha swalati, haya ni makosa Islam, wala usipati taabu. Watu wengine, kuna baadhi ya vitabu vimeandikwa haya maneno. Mfano ukiangalia kwenye kitabu cha Mabadi ulfiqhiyya Wameandika pale mabadiul fiqhiyya ala madhahibul imamu Shafi'iyya. Wameandika haya maneno, usalli faradha salati dhuhuri arba rakati lillahi ta'ala maamuma. Sala zote tano wameziwekea nia. Hapana, hapa mtunzi anakuonyesha ya kwamba unapotaka kuswali ujue ya kwamba hii sala ya dhuhuri hii ina rakaa 4 na wewe ni maamuma. Haya maneno yawe ndani ya nafsi na sio kwamba tu yatamke kwenye ulimi uswali, hapana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unaposimama katika safu, imam anaposema sawu sufufakum, au uko peke yako umesimama katika safu unataka kuswali, labda umeamka umekuta watu wamesha sali, upo nyumbani, au umekwenda msikitini umekuta watu wameshashuka, umesimama, kabla ya kufanya chochote usianzi na uswali faradhi, hapana. Nia inakuwa moyoni. Baada ya nia ya ile swala unayotaka kuswali ndio yanafuata mambo mengine. Hili ndiyo jambo la sheria, na hivi ndivyo alivyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikupokelewa, haikuthibiti hata mara moja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, au kutoka kwa maswahaba radhiallahu anhum, au kutoka kwa maimamu, au aya ndani ya Qur'ani inayoonyesha kwamba mtu unapotaka kuswali sala yoyote, ima ni sala ya alfajiri, sala ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi au sala ya isha, kwamba uanze na uswali faradha. Hamna. Kwa hiyo Muislamu usijipi tabu. Baadhi ya watu wanapata tabu ya kuhifadhi haya maneno ya uswali faradha salati. Usijipi tabu. Wengine kwenye vitabu mtu anasema mkiarabu kwamba uswali nanuia kuswali sala ya dhuhuri rakaa 4, mimi ni maamuma nyuma ya imamu fulani, msikiti huko sehemu fulani, jirani ya nyumba fulani, makorokoro mengi. Ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tunaposimama ndani ya safu, tunapotaka kuswali, tuwe na nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusisemi uswali faradha salati kadha kadha. Haya ni mambo ambayo hayakupokelewa katika mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kilichothibiti, Muislamu umesimama katika safu, nia unaiweka moyoni basi. Hili ndiyo ilikuwa somo letu la leo ndugu zangu Waislamu, kukumbushana kuhusiana na ibada ya nia ndani ya sala. Kwa haya machache tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wakati tutaposwali tusiwe tunatamka nia kwa sauti, nia ziwe ndani ya nafsi zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu asamee wazazi wetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu asamee mashekhe zetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue siku ya Kiyama tuko nyuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Insha Allah katika darsa linalokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakumbushana kuhusiana na at-takbiratul ihram. Nini maana ya takbiratul ihram? Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسباب.